Hello, habari gani mtazamaji wa Big Talent TZ, karibu tena katika chaneli yako hii ambayo inakupa maelekezo mbalimbali ya applications, website pamoja na new technologies zote ambazo zinaingia sokoni kila siku. Kwa siku ya leo mtazamaji, nataka nikupitishe kwenye kufahamu jinsi gani una uwezo wa kuwezesha simu yako kuiona simu nyingine pindi unapokuwa hewani ukiongea na mtu mwingine, simu nyingine ikaingia, huenda ikawa ni ya umuhimu zaidi ya ile ambayo unaongea nayo, ukaweza kuipokea na ukaiacha ile ya kwanza, au unaweza ukaiweka kwenye hold kisha ukaipokea hii simu ambayo imeingia kwa sasa hivi, baadaye ukairudia ile yako ya mwanzo. Kwa hiyo setting hii sio kila simu inapokuja basi itakuwa ina setting hii mpaka uiseti. Twende sasa ukaone jinsi ya kuseti hii setting. Unapokuwa tayari katika menu ya simu yako, itafute sehemu ambayo imeandikwa phone, ile sehemu ya kudaya namba hii hapa, utaibonyeza. Baada ya kuingia sehemu ya kudaya namba, bonyeza sehemu ya kuingiza hizo namba zako, andika nyota 43 leli, kisha piga hiyo namba. Utachagua line ambayo unataka sasa iwe pindi mtu atakapokuwa anakupigia basi iwe inaweka aina hiyo ya setting ili ione simu nyingine ikiwa inaonekana hapo. Kwa utabonyeza kama unataka line namba fulani, utaibonyeza hapo, kisha itakwambia call waiting service was enabled. Yani hiyo setting sasa ambayo inaitwa call waiting utakuwa tayari umeiactivate, kwa hiyo itakuwa inaanza kufanya kazi. Endapo mtu atakupigia basi wakati unaongea na mtu mwingine basi itakuwa inaonyesha hapa. Utakuwa sasa umeshawezesha simu nyingine itakapokuwa inaingia wakati unaongea na mtu mwingine, basi itakuwa unaisikia kwa mbali na utakuwa unaiona pale kwenye display ikionyesha kwamba kuna simu nyingine inaingia. Kwa hiyo utachagua wewe kuikata ile ambayo unaongea nayo ukaipokea hii, au ukaiweka ukaihold ile ya kwanza ukaipokea hii, na baadaye ile utairudia kama kawaida. Yes. Na jinsi ya kutoa sasa, huenda labda hautaki setting hii tena kwa kuendelea kuwepo katika simu yako, utabonyeza leli 43 leli, kisha utapiga okay. Utachagua line yako ile ile. Baada ya kupiga hivyo, utakuwa hii setting utakuwa umetoa hii ambayo inaitwa call waiting. Kwa hiyo inakwambia service has been disabled. Kwa hiyo utakuwa tayari umeshaiondoa ile call waiting ambayo inakuwezesha wewe kuipokea simu nyingine. Kwa hapo utakuwa umezuia hiyo setting. Yes, ni maelekezo ambayo nimekupa mtazamaji wa Big Talent TZ. Kuendelea kujifunza zaidi, kupata tricks kama hizi kila wakati zinazohusu masuala ya tech, endelea kufuatilia Big Talent TZ na usubscribe tu kama wewe ni mtembeleaji mpya katika chaneli hii. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White ukipenda. Tukutane baadaye.